Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini huponi? Kwa nini tiba hiyo hiyo ambayo wenzako wanapata wanapona, lakini wewe bado uko pale pale na kila siku afadhali ya jana? Shida inakuwa ni nini? Of course kupona kunatokana na Mwenyezi Mungu, sawa, tunaamini ipo hivyo. Lakini pia katika taaluma za kichawi kuna namna ambavyo mchawi anaweza akafanya, kama shida yako inatokana na uchawi, anaweza akafanya ikapelekea mpaka kupona kwako wewe kukawa ni kwa shida sana, kukawa ni kwa tabu sana, kwa sababu tiba utakayokuwa unafanyiwa inashindwa kufika katika gonjwa husika. Kuna kitu katika uchawi kinaitwa sihru rabti. Imegawanyika, uchawi upo aina nyingi, lakini hii ninayokupa leo ni miongoni mwa siri ambazo wachawi huzitumia ili kumkamata mtu na kumhangaisha maisha yake yote. Sihru rabti ni uchawi wa vifungo au kifungo, kwa maana mtu anaweza akakuroga akakusababishia maradhi ya kichawi, na hayo maradhi yaliyokusababishia nayo pia na yenyewe akayaroga kwa maana ya kuyafunga. Lengo ni nini? Utakapoenda kutafuta tiba, basi zile tiba zisifike katika gonjwa husika, kwa sababu kinakuwa ni kitu ambacho tayari kimefungwa. Ili uweze kutibiwa, maanake ni lazima kwanza zifunguliwe zile password, zitolewe hizo passcode, alafu tiba iweze kufika katika gonjwa husika. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, kuna maapizo katika uchawi. Mtu anaweza akakuroga wewe kwa kukuapiza. Kwa mfano, unaweza ukarogezewa wewe usipate mafanikio maisha yako yote, na katika kukurogezea huko, kwa sababu mchawi anapofanya jambo lake lazima anuize. Katika kukurogezea huko anaweza akafanya vitu vifuatavyo. Mathalan, akaenda kaburini akachukua kama ni nguo yako, kama ni jina lako, akachanganya na dawa za kichawi, kama ni nywele zako, labda chochote kile, athari yako inayotokana na wewe, akachukua akachanganya na mambo yake ya kichawi, akaenda mpaka kaburini akakuapiza kwamba fulani bin fulani, ninakuapiza kama hivi ambavyo maiti huyu amelala hapa na hatosimama mpaka kiama, basi na wewe uanguke na usisimame mpaka siku ya kiyama. Akikuapiza kwa maapizo hayo mchawi huyo, matokeo yake ndiyo hayo unayokutana nayo. Unahangaika mashariki magharibi na kumaliza waganga, lakini unakuta haupati nafuu. Sasa solution yake ni nini? Solution yake ni kwamba upate kwanza tiba ya ufunguzi. Tiba ya ufunguzi. Tiba hiyo ya ufunguzi ni lazima uende kwa shekhe ama kwa ustadhi mtabibu anayejua namna ya kutibu ndio akufanyie. Kuna vitu ni ngumu, hatuwezi tukaeleza hapa hapa inakuwaje na kwa hivi unasoma nini. Utaratibu ni mrefu kidogo, lakini kuna dawa za wewe kuweza kutumia, kuna visomo vya wewe kusomewa kwa wakati maalumu, kwa muda maalum, kuzifungua kwanza hizo password ili tiba iweze kufika katika eneo husika. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Wassalamu alaikum.